Karibu sana ndugu mtazamaji wa CPT TMCS TV na Catholic Moshi Online TV. Hapa tupo Jimbo Kuu la Mwanza ambako tumekuja kuhudhuria kongamano la 15 la TMCS Taifa linalofanyika Jimbo Kuu la Mwanza, parokia ya Nyakato, shule ya Loreto. Tumeona tusiondoke hivi hivi kurudi majumbani bila kujua hata kidogo historia ya jimbo la Mwanza. Na hapa ninaye padri mwenyeji ambaye atatupitisha kwa ufupi jimbo hili lilianzishwa lini na mengine katika historia. Kwa faida tutaweza kujitambulisha. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Naitwa Padri Gregory Tungaraza Kiloma, ni padri mlezi wa TMCS Jimbo Kuu la Mwanza.
Asante sana padri mwenyeji. Labda watazamaji pengine na Watanzania wanatamani kujua jimbo hili la Mwanza limeanza mwaka upi, limekuwa jimbo kuu mwaka upi, na majimbo ambayo yanazunguka kwa karibu, unaweza kutupitisha angalau kwa faida watazamaji, hata kwa wale wanajimbo wa Mwanza ambao pengine pia hawajui historia hii kwa ufupi ya jimbo Katoliki la Mwanza.
Asante sana. Kwa sasa Jimbo Kuu la Mwanza limo ndani ya wilaya za Nyamagana, Ilemela, Kwimba, Misungwi na Magu. Historia ya jimbo hili inaanza miaka 1882 ambapo kulikuwa kuna wamisionari wa Afrika kule Uganda walifukuzwa na kabaka wa kule. Baada ya kufukuzwa basi walikimbilia sehemu za Mwanza kule Bukumbi mwaka 1883 ndio wakaanzisha ile mission. Kwa hiyo mission ya Bukumbi ni tuseme ni mission mama katika jimbo kuu la Mwanza. Imani Katoliki kimsingi chimbuko lake ni hapo Bukumbi, na penyewe mpaka leo kuna parokia na pia ni eneo la hija. Lakini baadaye mwaka 1884 ikaundwa vikarieti ya Nyanza ambayo ilichukua sehemu ya Mwanza, Bukoba, Ngara, Biharamulo, Karagwe, Rwanda na Burundi, na iliongozwa na Monsinyori Rivenhak. Na mwaka 1890 hadi 1912 Askofu Hills Joseph aliongoza hii vikarieti ya Nyanza. Na 1912 vikarieti ya Rwanda na Nyanza ilitokea pale, na vikarieti ya Nyanza iliongozwa na Monsignor Joseph Swens. Na vikarieti ya Nyanza ilichukua majimbo yote ya sasa ya jimbo kuu la Mwanza ambayo ni majimbo ya Mwanza, Musoma, Bunda, Rulenge-Ngara, Kayanga, Bukoba na Geita, isipokuwa tu jimbo la Shinyanga halikuweza kuchukuliwa kwa hiyo vikarieti ya Nyanza. Na 1929 kukawa na vikarieti nyingine ya Bukoba. Kwa hiyo kuna vikarieti ya Bukoba na vikarieti ya Mwanza. Sio Nyanza tena, inaitwa vikarieti ya Mwanza. Na vikarieti ya Mwanza iliongozwa na askofu aliyekuwa anaitwa Anton Omen. Na mwaka 1946 basi alikuja Askofu Joseph Blomius akaongoza vikarieti ya Mwanza. Basi historia hii iliendelea hivyo hivyo, lakini mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 1966 ndipo jimbo la Mwanza lilizaliwa, na askofu wa kwanza wa jimbo la Mwanza alikuwa anaitwa Askofu Renatus Bodobodo Botebo Bage, na aliendelea kutawala ama kuongoza hilo jimbo la Mwanza kuanzia mwaka 1966 hadi 1987, na Februari 1988 ndio jimbo kuu la Mwanza liliundwa ikiongozwa na askofu mkuu wakati ule alikuwa anaitwa Anthony Petro Mayala. Na kuna zile wanaita suffragan diocese za jimbo la Mwanza, jimbo kuu la Mwanza, kuna Bukoba, Geita, Musoma, Rulenge-Ngara, Kayanga, Shinyanga, jimbo kuu la Mwanza. Na basi katika kuweka labda summary ama ufupisho, tunataka kusema kwamba Askofu Butibubage alitawala ama aliongoza jimbo 1966 hadi 1987. Akaja Anton Petro Mayala, askofu mkuu wa Mwanza, katawala 1988 hadi 2009, na 2010 hadi 2018 alikuwa ni Askofu Yuda Tadei Ruwaichi. Na mpaka leo basi askofu mkuu wa Mwanza ni Askofu Renatus Leonard Nkwande. Kwa kifupi hiyo ni historia ya jimbo kuu la Mwanza ilivyoanza kama vikareti ya Nyanza, ikaja jimbo la Mwanza, mpaka leo ni jimbo kuu la Mwanza. Lakini pia jimbo kuu la Mwanza linazo parokia 60 na parokia teule 25. Pengine kwa kifupi kabisa hiyo ndio historia ya jimbo kuu la Mwanza.
Asante Baba Padri kwa kutupitisha kwa ufupi. Labda kwa ndugu mtazamaji pengine anapenda kutembelea jimbo hili la Mwanza, labda kuja kuhiji. Je, ni vituo vipi vya hija ambavyo vinapatikana maeneo haya au ukanda huu ambako mtu anaweza akaja kufanya hija?
Asante sana. Maeneo makuu ya katika jimbo kuu la Mwanza yanayotambulika na kanisa kama vituo maalum vya hija, kwa sababu hija, kituo maalum cha hija lazima kitambulike na askofu jimbo. Kituo cha kwanza kabisa ni kituo cha Kawekamo. Kwenye mlima wa Kawekamo, mahali ambapo sasa inajengwa kanisa kuu la Mwanza. Kwa sasa liko pale Bugando Epifania, maeneo ya Sahara, lakini baadaye kanisa lile likikamilika, basi Kawekamo itakuwa ndio makao makuu ya jimbo na pia kutakuwa kuna hilo kanisa kuu la jimbo. Kumbe Kawekamo neno la Kisukuma linatokana na maneno mawili, tunasema kwamba ni kawe, yani kajiwe kadogo, kamo, yani kajiwe kadogo kamoja, ndio linatokana na basi ndio chimbuko la neno Kawekamo. Kumbe pale pamekuwa ni sehemu ya kihistoria. Kulikuwa kuna jiwe moja kubwa chini kabisa ya mlima pale, mahali ambapo wachungaji walikuwa wanapumzika baada ya kunywesha ng'ombe zao, lakini pia misafara ya utumwa ilikuwa pia inapumzika pale kuelekea Uganda. Kwa hiyo ni sehemu ya pumziko toka siku nyingi, lakini pia zifanyika tambiko mbalimbali za kimila kama vile kwa simika machifu ama kuomba Mungu wakati wa ukame na vitu vile kama hakuna mvua. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya hija. Lakini pia sehemu ya pili tumeitaja hii ya Bukumbi ambapo ni chimbuko la jimbo kuu la Mwanza, parokia mama, na penyewe pale ni eneo la hija. Lakini pia tunalo eneo la hija katika parokia ya Maria, kwa sababu pia wamisionari walipofika wakati ule ni wakati wa nyakati za Krismasi, walifikia kwenye hiyo parokia ya Maria. Kwa hiyo tunayo hayo maeneo makuu matatu yanayotambulika kama maeneo mazuri ya hija katika jimbo kuu la Mwanza.
Asante sana. Labda kwa kumaliza, pengine nje tu na historia ya kanisa, labda mtu akija Mwanza ni vitu vingine vya anaweza akafaidika navyo akaondoka akiwa labda pengine amefurahi, kwa yule ambaye pengine hajafika mpaka hivi sasa jiji la Mwanza.
Jiji la Mwanza ni zuri, ni kubwa na lina hali nzuri ya hewa, mandhari ni safi na mazingira yake ni mazuri, hasa tuko ukanda wa Ziwa Victoria, Lake Victoria. Ni ziwa ambalo lina utulivu, lina hewa nzuri, lakini pia kutokana na ziwa hilo pia tunafaidika. Kuna samaki wa kutosha Sahato Mwanza, lakini pia kwa ujumla watu wa Mwanza ni wakarimu. Kwa hiyo ni maeneo kama hayo, lakini pia tuna ile Lokustemo, ni jengo ambalo pia ni zuri na kubwa, watu wakifika pale wanaweza kufurahi. Tuna uwanja wa mpira CCM Kirumba, basi na vitu vingine vizuri ambavyo vinapatikana katika jiji la Mwanza. Kumbe ni sehemu nzuri na tunafurahi wageni wakifika wanajisikia kabisa kwamba wamefika Mwanza.
Tunashukuru sana kwa kutupitisha katika historia hii kwa ufupi. Naamini mtazamaji atakuwa amekupata vyema kabisa na tunasema asante sana.
Na mimi nawashukuru sana, basi Mungu awajalie kazi njema na utume mwema katika kuwainjilisha vijana wenzenu.
Asante sana.